Juhudi za kukabili magonjwa yaliyosahaulika yakiwemo kichocho na minyoo katika kaunti ya Bungoma zimeendelea kuzaa matunda, viwango vya maambukizi vikiripotiwa kushuka katika kipindi cha miaka 4. Nick Nabangi na awamu ya kwanza ya minyoo na kichocho makala.
Takriban miaka 4 iliyopita, kaunti ya Bungoma ilikuwa na asilimia ya juu ya maambukizi ya minyoo na kichocho, yani bilharzia, ila uhamasisho umesaidia kupunguza viwango hivi, anavyoeleza Robert Wetoto, mshirikishi wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele katika kaunti ya Bungoma.
Bungoma kama kaunti, upande wa minyoo tulikuwa prevalence ya 7% na bilharzia ilikuwa 4.7%, na tukaweka mikakati ya kuelimisha wananchi. Tunapotembea katika maboma mengi, wanajua ya kwamba wao wenyewe wanaweza kuchukua hatua. Wards ambazo ziko na minyoo katika Bungoma hii ambazo ziko juu kwa minyoo ni wards 41. Zile ambazo ziko na bilharzia, there are 17. Tunahimiza wananchi katika hizo 17 wards ya kwamba wanahitaji kuwa keen, wasiende kuogelea katika mito kwa sababu bilharzia watu wanaambukizwa kupita katika maji.
Anasema mikakati ya kukabili magonjwa haya inaendelea kwa kuwafikia wananchi mashinani ili kuwapa dawa, akiwahimiza kuepuka maeneo ya chemichemi, kuepuka kichocho na kuimarisha hali ya usafi ili kuepuka minyoo.
Already tumenunua dawa ambazo tutafanya deworming, tutapeana kwa community health promoters in August ili waweze kutembelea wananchi. This program ambayo tutatumia itakuwa self sustainable kwa sababu sisi wenyewe tutakuwa tunapeana dawa na community health promoters wanapeana kwa households. And two, tutatumia also dawa ambazo ni za zahanati because zahanati ziko na dawa ambazo ni za walk-in patients. Kimilili ward inaitwa Kimilili ward, hiyo iko na bilharzia. Kwa hivyo watu tunawahimiza ya kwamba wasiende kuchezea katika vidimbwi vya maji, wasiende kuoga katika mito. Stiho ward in Webuye West, ingine inaitwa Maraka ward in Webuye East. Kanduyi ni mojawapo ni Sang'alo West, ingine inaitwa Musikoma, Bukembe East, Bumula tuko na Bumula huko tuko na around 5 wards. Tongaren tuko na Bakalo ward na Milima na Naitiri Kabuyefwe, hizo ziko na bilharzia.
Ili kubaini hatua zilizopigwa kukabili minyoo na kichocho, wapo wakazi wa Bungoma tuliosema nao wakisimulia safari yao kukabili magonjwa haya. Diana Chepkemoi ni mkazi wa kijiji cha Kaprotkorik, wadi ya Elgon, eneo bunge la Mlima Elgon. Anasimulia masaibu ya minyoo kwa wanawe, ila dawa ya minyoo ilimwondolea masaibu.
Dawa ya minyoo ambayo imenisaidia mimi kibinafsi. Niko na watoto wawili twins wadogo, wako na miaka 7, mvulana na msichana. Nilikuwa na changamoto, hao watoto walikuwa wananisumbua kila wakati. Wa kwanza alikuwa na ringworms nyingi kwa kichwa, akikula tumbo inajaa. Ya pili hakuwa na appetite ya kukula, lakini wakati ambapo hao madaktari walifika wakaweza kunisaidia sana na wakaweza kupea watoto dawa. Wakati huu hao watoto wako na afya, wanakula mzuri.
Lilian Chepkwemoi ni afisa wa afya nyanjani eneo hili anayeeleza dawa za kukabili minyoo zilivyowafaidi wakazi. Naye Nixon Chesire, afisa wa afya ya umma wadi hii ya Elgon, akisema uhamasisho ulisaidia wahudumu wa afya nyanjani kuendeleza mafunzo kukumbatia usafi, vyoo, maji safi na kutumia dawa za kukabili minyoo.
Wakitambaa walikuwa wanakula mchanga. Sasa unapata watoto wakipewa dawa lazima watoe minyoo. Ringworm yenye walikuwa nao kwa vichwa naona imeisha.
Watoto walikuwa naumia, walikuwa malnourished, afya zao haikuwa mzuri. Sahii cases imereduce. Waendelee kutimiza maneno ya afya, kukuwa na vyoo, watumie maji safi.
Naye Kipsame Kamba kutoka Sambocho, Mlima Elgon, anasema amezingatia mafunzo ya kuwa na boma bora na anasimulia manufaa ya uhamasisho huu.
Tunashukuru sana kwa kazi ambayo imeweza kufanyika na hawa health promoters ambao kwa sasa wameweza kutuelimisha na kutufanya tuweze kuweka boma yetu Kuwa ambaye ni boma bora, mahangaiko ya magonjwa yamepunguka, mahangaiko ya maji safi, tuko na kila ambacho inaitwa water filter kwa nyumba, watoto wanakunywa maji safi, na mbeleni walikuwa wanakunywa tu bora tuchote maji mtoni, lakini hii sasa ni maji bora.
Katika kijiji cha Mtala Township A viungani mwa mji wa Webuye, Mama Beatrice Oduor anasema dawa ya minyoo iliokoa familia yake kutokana na masaibu ya kila mara. Mhudumu wa afya eneo hilo Rose Akelo akisema kwa sasa uhamasisho umeleta afueni kutokana na minyoo na athari zake.
Na ningekuonyesha picha zingine walikuwa kama wasalendo, nafikiri ni virusi, kumbe ni ile minyoo inawamaliza. Ingine ilikuwa inatokea kwa mapua, badala ya kuvomit zingine anaenda kwa choo, unasikia anapiga nduru. Zidi tu kuambia serikali yetu iongeze dawa nyingi, kuna watoto wengi wanaathirika.
Mimi nimeelimisha kijiji changu na nina furaha kwa sababu madhara ambayo ilikuwa ndani imepungua. Tumewaelimisha ni vizuri kumeza hizo dawa za minyoo baada ya miezi 3.
Katika eneo bunge la Sirisia tulisema naye Elizabeth Okapes anayesimulia masaibu ya wanawe akisema alihangaika kwa muda kabla ya kupata dawa ya minyoo iliyowafaa.
Tulikuwa na shida sana, watoto wangu walikuwa wanajaa matumbo, mashilingi. Ilinichukua muda kutibu hiyo mashilingi. Waliweza kutuletea madawa, na tangu tuanze kupata hizo madawa, mimi nilitumia hiyo madawa, watoto wangu wakaweza wakatumia, na venye walimaliza kuzitumia, tangu hiyo wakati sijaona shida yoyote.
Na katika eneo la Kikai na Mwela Central, Ann Wanjala na mumewe mchungaji Geoffrey Simiyu wanatueleza juhudi za uhamasisho kuhusu minyoo zilivyozaa matunda.
Nilikuwa nafikiria kwamba afya yangu ni jukumu ya daktari, nikakuja kugundua kumbe afya yangu ni jukumu langu. Kwa hivyo popote ninapopita nasisitiza mambo na usafi, jamii ikae na usafi. Watoto walikuwa na mashilingi kwa mavichwa, ukiona mtoto unafikia wamemwagia unga. Lakini wakati tulipopata hiyo dawa ya minyoo, saizi mambo na mashilingi iliisha, watoto kujaa tumbo, nywele kuharibika, watoto kukonda miili, saizi haiko.
Hapo nyuma sana pia kulikuwa na tatizo la tumbo, tumbo zinafura. Lakini wakati hii mambo ya minyoo, hata sisi wachungaji tumekuwa na kazi rahisi kidogo. Hapo nyuma watu najua tuna kazi mingi ya kuomba kwamba sijui ni nini toka katika tumbo, lakini siku hizi kwa sababu dawa ziko ile imekuwa rahisi. Watu hawalii sasa na mambo na tumbo, wako sawa kwa sababu minyoo imekabiliwa. Hapo nyuma tulikuwa na kemea, wanasema pepo gani imeingia kwenye tumbo, lakini sio pepo ya, kwa sababu imekuwa ya uchafu.
Matumizi ya maji safi na vyoo ni muhimu katika mchakato wa kukabili magonjwa haya yaliyosahaulika, kichocho na minyoo. Edward Barasa Juma ni mkazi wa Kakamwe, Tongaren, anayetueleza uhamasisho kuhusu choo hiki cha Satopan ulivyomfaa.
Uzuri wake unapotumia choo inaingia na inafunika, kwa hivyo hatuna harufu na inzi hakuna kwa compound. Compound choo inabaki safi na hata magonjwa hakuna.
Nilifurahishwa na choo cha kisasa ambacho kinaitwa Satopan, wakati ambapo niliona dada ameweka, pia mimi nikaamua nitumie, na ni choo nzuri kwa sababu usafi ni wa hali ya juu.
Mwalimu Francis Gitau anaeleza umuhimu wa choo cha aina hii kukabili inzi na harufu, na kwamba naye alijionea kwa jirani yake Edward Barasa Juma, kisha akakiweka kwake na hata shuleni.
Previously vyoo vya hasa humu ndani reserves vinakuwa na a lot of flies, inzi wengi na harufu pia inatoka na inakuwa ni shida. Kwangu shule bado tu nimeanza the first toilet, ndio nataka sasa kuzidisha.
Duncan Wafula Kubei ni afisa wa afya ya umma eneo hili la Tongaren, anayeeleza matumizi ya Satopan na umuhimu wake si tu nyumbani bali pia katika taasisi zingine kama shule.
Tuko na aina tatu ya hizi choo. Hii inaitwa Satopan, alafu kuna ingine inaitwa Satostool. Hiyo ni ile inakaa mrefu ya kukalia kwa choo. Alafu tuko na ile inaitwa Satoflex. Watu wengi sana wanakumbatia, hasa hapa Tongaren tukitembelea plots za watu, imesaidia sana kuimprove mambo ya hygiene na sanitation kwa maplots.
Na pia kwa maboma na pia kwa mashule.
Katika kijiji cha Maram, eneo la Tongaren, nako tunapata boma la Mama Nakhumicha Juma lenye kifaa maalum cha kuyatibu maji yanayochota kisimani kabla ya matumizi nyumbani. Wanakiita kifaa hiki chlorine dispenser.
Na imetusaidia siku hizi magonjwa hakuna.
Chlorine dispenser imetusaidia kutibu maji, imetusaidia kupunguza magonjwa mbalimbali yanayoletwa na maji.
Minyoo nayo hakuna tangu wameanza kutumia maji yenye imetibiwa.
Christopher Juma ni afisa wa afya ya umma Tongaren na anasema hadi sasa juhudi zao za uhamasisho zimeendelea kupunguza maambukizi ya minyoo na kichocho.
Minyoo, magonjwa ya kuharisha, magonjwa ya kichocho yameweza kwenda chini kwa hizi juhudi. Ingekuwa vyema pia tuweze kuchimbiwa, kama tunaweza kuchimbiwa haya maji ya kuchimba yale ambayo tunasema boreholes ambazo wananchi wetu wanaweza kuwa nazo, na yale maji ingine ambayo yanatiririka, yale ambayo tunasema ni springs, ili waweze wananchi kupata maji ambayo ni salama.
Nick Nabangi, West TV.